Makulu SDA Online TV. Hapa ni baadhi ya washiriki wanatoa maneno yao kwa washiriki wenzao, lakini na kwa watazamaji wengine ambao wanafuatilia chaneli hii. Nini kifanyike kwa mwaka huu 2025? Kwa upande wangu mimi nikianza mwaka 2025 umeanza, cha kufanya ni nini? Geuza nia yako, badilisha mitazamo yako, jenga zaidi mitazamo iliyo chanya ambayo itakusaidia kuwa na maisha yenye amani na furaha zaidi katika mwaka 2025, lakini itakusaidia zaidi katika kufikia yale malengo ambayo umejiwekea, ukisimika zaidi imani yako kwa Mungu. Niko na baadhi ya washiriki, nao wasikilize wanatuambia nini kwa siku ya leo.
2025 tunawakaribisheni kwa ajili ya imani. Tupambane kiimani tukimtegemea Mungu, ya kwamba Mungu alitupa ahadi ya kwamba hatarudi tena kutuchukua katika ulimwengu huu na kutupeleka katika ufalme wake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunilinda toka mwaka 2025. Tumepambana sana, kuna mengi tumeyapitia, changamoto tumezipitia, lakini katuimarisha mpaka tumefika 2025. Hivyo nashukuru kwa ulinzi wa Bwana na kwa rehema na kwa fadhili zake alizotutendea na alivyotulinda. Na sasa tumefika mwaka 2025. Yatupasa tuamke kiroho, kimwili, kiakili ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Kazi hii inatakiwa tuifanye ili watu wa Mungu waweze kuipata neema na kumjua Mungu. Hatimaye Yesu atakaporudi duniani tena kwa mara nyingine kuwachukua wale walio wake, kuwapeleka katika ufalme wa mbinguni, hawakute walio tayari kwa ajili ya kwenda naye mbinguni. Hivyo tunahitaji tuweze kuwa na mabadiliko hasa katika mitazamo ya kikanisa, tuweze kutenda yaliyo mema, na hili Mungu haweze kupokea hata ibada zetu. Ibada zetu zimekuwa hafifu, mambo tunayatenda yasiyostahili katika kanisa la Mungu, kwa sababu tumeacha mila na desturi ya kanisa ya Waadventista wa Sabato. Hivyo tunahitajika tuweze kurudi katika mila zetu za Kiadventista wa Sabato ambazo Mungu mwenyewe ametupa kutokana na Biblia yake takatifu, ambao ni mwongozo kwetu sisi, inatuongoza, inatuimarisha na pia inatufanya tuwe na matazamio katika ufalme wake. Hivyo tuweze kukubali kupokea matazamio hayo kwa ajili ya kuirithi ufalme wa mbinguni pale tutakapomuona Yesu hajapo mawinguni kwa mara ya pili. Atakuja kwa ajili ya kuwakomboa watakatifu na utukufu wake akiwa na jeshi la malaika. Tufurahi kuupokea utukufu huo na tuwe tayari kuingojea ahadi hiyo ambayo Mungu ametupatia. Hivyo na wasii washiriki kwa mwaka 2025 tuamke, tupambane, tufanye kazi kwa bidii. Yesu atakaporudi atukute tukiwa tayari.
Nataka kuambia washiriki ni kwamba
Ongeza sauti.
ni mwaka wa mapambano 2025. Tupambane, tusonge mbele, hatimaye ushindi utapatikana. 2025. Bila shaka tunajua Mungu ametuvusha na mengi, ametusaidia kwa mengi sana. Hivyo basi, ninachotaka kuwasihi washiriki ni kwamba tuzidi kufanya kazi ya Mungu kwa utulivu, kwa sababu tumepewa hiki kipaji kwa ajili ya kumtumikia. Hivyo kama unajua wewe ni kiongozi katika kanisa la Mungu, jitahidi kivyovyote, pambana, jua kwamba Mungu anatupambania sote katika hali na mali.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, lakini pia nipende kuwashukuru hasa washiriki kwa pamoja, lakini pia nawatakia kwanza heri ya mwaka mpya. Ukawe mwaka ambao uliojaa baraka, mwaka uliojaa mafanikio, lakini pia mwaka ambao umejaa matumaini, lakini pia tukaendelea kumngoja Yesu Kristo kwa ajili ya marejeo yake ya pili. Lakini jambo la msingi zaidi ni nazungumza pamoja na washiriki kwa niaba ya uongozi sasa. Katika mwaka huu kuna mambo mengi ambayo tumepanga kwa ajili ya kuyatekeleza katika kanisa letu, na lengo moja wapo ambalo tutakalokuwa nalo, uinjilisti utaendelea kama kawaida, Lakini pia tunategemea kuwa na ujenzi mkubwa kwa ajili ya miundombinu ya kanisa letu. Basi kwa mwaka huu 2025 ninaomba kwa washiriki wote kwa pamoja tukashirikiane katika hili, tushikamane kwa pamoja, na always mara nyingi katika kanisa letu tumejitahidi sana na tumekuwa na wamoja, na katika mambo yetu tukiwa tumekuwa tukiyafanya na tunayafanikisha, na kwa kweli Mungu amezidi kutukuzwa katika haya yote. Kwa maana hiyo basi, ninaamini kupitia haya yote na Mungu ataendelea kutubariki na safari yetu kiukweli, kama ni kiuchumi, kiroho, kiafya, ninaamini Mungu ataendelea kutubariki na kutuzidishia, na nawatakia heri ya mwaka